Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia ibada nyingi sana zinafungamana na taklifu. Tukisema taklifu, kwa maana kuna uzito fulani unakuwepo. Kwa mfano swala ukiichukua, mtu kama ana relax hivi hawezi kusali, lakini anasali kwa kuwa ni amri ya Allah, analazimika kufanya hivyo. Na ukiona hija kwa mfano, unatoa pesa zako na unakwenda safari yenye mashaka makubwa sana. Hali kadhalika kutoa zaka na ibada mbalimbali zinafungamana na taklifu. Lakini ibada pekee ambayo haifungamani na taklifu ni hii ibada ya ndoa. Hata watu wangeambiwa msioe, wangesema kwa nini tusioe? Lakini watu wangeambiwa msisali, wangesema alhamdulillah. Watu wangeambiwa msitoe zaka, wangefurahi. Lakini ibada ya ndoa ukiambiwa usioe, utasema kwa nini tusioe? Kwa hiyo tuwapongeze maharusi hawa ambao wamechukua uamuzi wa kutekeleza ibada hii ambayo inafungamana na furaha zao. Mwenyezi Mungu awape wepesi katika maisha yao. Ndugu zanguni, ndoa ni katika maumbile ambayo wanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Na kwa kupatikana kwa ndoa kunachunga haki nyingi sana ambazo mara nyingi huwa zinapotea. Kuna haki ya kizazi. Ni ndoa pekee ndiyo inayotunza nasaba. Na ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Miongoni mwa alama au ishara zinazopelekea uwepo wa Allah ni kule kuziumbia nafsi zenu wake, litaskunu ilaiha. Malengo makubwa ya Allah kuziumbia nafsi zetu wake, litaskunu ilaiha, ili ziweze kupata utulivu. Maneno kama haya ukiyasikia Allah anayasema, hata kama hutoenda mbele, maana yake utulivu huo unakuwa haupo. Mtu akishafikia umri fulani, utulivu unaanza kupotea. Maneno kama haya huwezi ukamwambia mtoto mdogo wa miaka 5 ukamwambia sasa wewe nakuamuru kuanzia sasa hivi oa. Kuna clip moja nilikuwa nikiangalia watu wanachekesha chekesha, kitoto kidogo kinamwambia sijui ni baba yake sijui ni nani, nataka kuoa. Baba yake huwezi kuoa, nataka kuoa. Lakini michezo tu, mtoto mdogo huwezi ukamwambia masala ya kuoa. Ukimwambia utaona na kutazama usoni anacheka. Maana yake unasema kitu ambacho hakijapita akilini mwake. Lakini mtu anapofikia umri, nafsi inaanza kumwamuru kila siku, nahitaji haki yangu. Ndio hawa mabwana leo hii wamefikia hatua hiyo, wakachukua uamuzi kuutafuta utulivu. Ndoa ni utulivu, ni utulivu uliokuwa una uhakika wa 100%. Nje ya ndoa hakuna utulivu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia kati ya mume na mke mawaddatan wa rahma, mawadda na rahma na huruma. Mawadda ni upendo wa ndani sana, ambayo tunakosa Kiswahili chake fasaha. Kiswahili kina mapungufu makubwa. Neno mawadda ukienda kwenye Kiarabu chenyewe wanasema ai mahaba. Mahaba bado neno la Kiarabu ambalo mapenzi yana grafi ya kupanda na kushuka. Lakini tunapozungumzia mawadda ni ile sumu inayoingia kwa kila aliyeoa. Hasa nikisema hivi naongea kwa ubaguzi. Na napenda niseme hivi kwa sababu kila aliyeoa atanielewa vizuri sana. Ni sumu inayoingia kwa mtu ambaye kaoa from day one, kutokea siku ile ya kwanza. Hata huyu bwana tumeshamuozesha saizi, maana yake hiyo sumu imeshatawala ndani ya nafsi yake, ya kwamba jina linabadilika kuanzia hapo, anaanza kusema mke wangu. Kabla ya hapa hakuthubutu kusema hivyo. Binti atasema mume wangu, kijana atasema mke wangu. Ile wangu ile ndiyo mawadda, ni upendo wa ndani ambao hata mkigombana bado thamani yake ipo, unasema ni mke wangu.
Hakuna mtu aliyewahi kugombana na mke wake mpaka akasema akipita barabarani akagongwa na gari nitajisikia raha. Hakuna. Bali akisikia kakutwa na janga lolote au vibaka wamemvamia, atatoka kwenda kupambana hata ikibidi afe yeye. Kinachomrudisha kule sio mahaba, kinachomrudisha kule ni mawadda, ule upendo wa ndani ambao tunakuwa nao. Na ndio sababu utakuta baadhi ya watu anazungumza neno hili la mke wangu huwa halifi na huwa halipotei, hata kama ulitoa talaka, hata kama alikufa mmoja wapo. Ndio utasikia kaburi hili ni la mke wangu, sijui nini, yule alikuwa mke wangu. Na wanaweza kuwa labda amepita hatua kadhaa, wote watasema wangu wangu. Ile ni tamliki, manake unamiliki, unakuwa una final say kuanzia hapo. Unakwenda wapi? Ulikuwa na nani? Mbona hivi? Haya, baada ya ndoa. Ndio maana anasema kuna mawaddatan wa rahma. Huruma ni zile huruma ambazo zinapatikana za kibinadamu. Nje ya ndoa huruma wakati mwingine inakuwa haipo. Hebu jalia umetoka na binti wa watu, umekutana naye ukasema nisindikize twende kule, kuna nyumba fulani nataka twende pale. Mkifika huko akisema nakufa tumbo linanikata, unafanyaje? Utampeleka hospitali? Utampeleka hospitali? Utapiga kelele watu waje? Utatokea mlango wa nyuma na utasema hii hela jaribu nenda kanunue Panadol labda itapoa, mimi nitakuja baadaye kidogo. Ukitoka hurudi, kwa sababu akifa utakuwa shahidi namba moja. Lakini angalia kwenye mke, utapiga kelele watu waje wakusaidie. Ndio maana huo tunasema jamani, ukioa unapata utulivu wa moja kwa moja, hamna kukwepana, zile ex zinapungua. Mnazijua ex jamani? Mnakwenda namna mko sambamba, mama mjomba yule, utasikia pita huko. Sasa unakuta huyu anaenda huku anakwenda huku, lengo wasijue, asije akajua tuko wote. Hivi huo ni utulivu? Na huenda unaangaza huku na huku, watakuwa wamekuona. Hapana, hivi huo ni utulivu? Lakini angalia rehma iliyoko kwa mke, mnakwenda hata mnaweza kushikana, mjomba yule tumkimbilie tukamsalimie. Utulivu moja kwa moja, huna mashaka. Hata namna ya kujiarifisha kwa watu wengine ni rahisi kujitambulisha. Hebu uwe na mtu ambaye sio rasmi, utaratibu wa Mungu haupo. Angalia namna ya kujiarifisha, kwa namna ya kumfahamisha kwamba huyu ni fulani. Yaani lazima sentensi ziwe ni ndefu sana. Utaanza, kuna siku moja tulikutana, nilikudokeza kitu fulani, au utakuwa umesahau, mwisho unamalizia na neno mtarajiwa. Lakini akiwa na mke unamwambia msalimie shemeji yako, lugha fupi kabisa. Ala, ndio mke wangu. Ah, ulikuwa hujui bwana, umemaliza habari zote. Hapa ndipo penye utulivu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tuwe nao. Lakini mwisho Mwenyezi Mungu akasema jambo hili lote kwa kufanya hivyo, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, jambo hili ni dalili tosha kwa watu wenye kupata muda wa kufikiri. Nirejee tena kwa vijana, niwape hamasa. Mnada aliyoutoa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliutoa hadharani bila kificho. Alisema, ya maashara shabab, enyi kongamano la vijana, man istataa minkumul baa falyatazawwaj, mwenye kuwa na uwezo wa kuoa, mwenye kuwa na uwezo wa kuweza kumtunza mke, kumpa chakula chake na sehemu ya kulala, falyatazawwaj, haraka mno, upesi sana aoe. Fa innahu, huko kuoa, aghaddu lilbasar, kuna linamfanya ainamishe macho yake, wa ahsan lilfarj, na aweze kuzilinda sehemu zake. Sasa uwezo ambao unazungumzwa hapa ndio sababu kubwa za vijana. Utasikia sijawa na uwezo wa kuoa. Kila utakayemkuta utasikia bado ninajiandaa. Ukiingia chumbani kwake kuna kila kitu. Anakusudia uwezo gani ambao anautaka? Uwezo aliokusudia Mtume ni ile quwwatu nifqa, ni uwezo wa kumtunza mke, wa quwwatul jismi, na uwezo wa mwili wako. Mwili huo unahitaji, mwili huo unahitaji namba moja, alafu una uwezo wa kumlisha mke, una kijisababu cha riziki. Kile kijisababu cha riziki, wewe oa.
In yakunu fuqara yughnikumullahu min fadli, mkiwa ni mafakiri Mwenyezi Mungu atakutoshelezeni. Hiyo ndio inafahamika hivyo, na haya wanayaelewa vizuri waliooa. Vipato vyao ni vile vile, lakini wamekuja na watoto na maisha yanakwenda vizuri kabisa. Kama kuna kinyume chake wanaweza kunibisha hapa hapa. Kwa hivyo uwezo unaokusudiwa ndio huo, sio ule tunaohitaji. Mtu anasema bwana, mpaka nimiliki nyumba, niwe na usafiri wa nguvu, sijui na niwe na asset zangu ndio naoa. Lini? Wakati mwili kila siku unakuhitajia. We fulani, wewe, mimi nina dhiki. Ukisema ngoja tulia, umetuliza kwa gharama, na mnafahamu gharama zinazotoka. Gharama mnazijua. Anakuomba shilingi 5,000, unampa 10,000, huko anasema samahani hani, unajua suruali niliyovaa sio yenye hela. Sasa ulitaka kumpa shilingi ngapi wakati inatakiwa chanchi irudi? Na lini utajijenga? Economy iko kwenye ndoa. Economy iko kwenye ndoa, au sio mshana? Economy iko kwenye ndoa. Uchumi unakuja kwa kasi ukioa, kwa sababu kula yako itakuwa ni ya bei rahisi na una uhakika wa kula, na afya yako itakuwa ni njema kwa sababu ratiba ya kula ipo. Ukiwa huna mke, wote tumetoka huko jamani, ratiba ya kula haipo. Ukijisikia njaa unaingia hotelini unakunywa chai na mkate, umeifubaza njaa pale hujala. Sasa afya inakuwa ni mgogoro, lakini ukishakuwa na mke maandalizi yanakuwepo. Jamani vijana na kuamurunda, chukueni maamuzi sahihi ya kuoa. Wewe unaweza ukampa mtu 5,000, 10,000, alafu unashindwa kuoa wakati ndio hela hiyo hiyo inatoka kwa mke. Tena mke ana rehema kuliko huyu wa nje. Huyu wa nje unayempa 10,000 kunaomba samani wakati aliomba 5,000, mke anaomba 5,000, anakwambia 500, unamwambia 500 imepungua, anasema leta nitafanya maarifa. Walio wanakumbana na vitu kama hivyo kabisa kabisa, unakuta sasa itakuwaje, kuna 1,000 imepungua, sijui itakuwaje, anakwambia wewe leta tu. Njooni huku, huko msiende. Sawa sawa, njooni huku, huko msiende, huko kutakufanyeni mchelewe kupata maendeleo. Baada ya kuyasema haya, Mwenyezi Mungu wape taufiki maharusi wetu hawa, waishi maisha ya salama na amani, waishi kwa upendo na kuvumiliana. Mwanzoni wataona ni asali, lakini ikianza chungu, basi pale ndio uvumilivu unatakiwa kuwepo. Allahumma sahilna mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafaita wala mayitan min almuslimina illa rahimta birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rzuqna rizqan wasi'a wa ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala birahmatika ya aziz ya ghaffar. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.